Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, kwa heshima na taadhima, nawashukuruni sana kwa niaba yako wewe kiongozi wetu, Waislamu wote wa Tumbatu kwa makaribisho mazuri ambayo mmenipa. Niko hapa kwa siku 9, siku 5 Unguja na siku 4 Pemba. Kwa hiyo nitapata wasaa wa kukutana na Watanzania wenzangu na wana CCM kushauriana namna ya kulinda mapinduzi yetu, kulinda muungano wetu na kujenga taifa letu. Na kwa kufanya hivyo, tunao viongozi wetu wa dini ambao ama wameshazeeka lakini wako hai, wengine wametangulia mbele ya haki, lakini pia tuna viongozi wa kijamii na kisiasa waliozeeka au wengine wametangulia mbele ya haki. Hafla kama hizi ziwe sehemu ya kukumbuka mchango wao na kuenzi mawazo yao na kufuata nyayo zao. Na katika hili wakati wote Waislamu na waumini wa dini zote tusisahau michango ya waasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tukumbushane historia ya uhuru wa dini tulionao sasa, chanzo cha amani na utulivu tulionao sasa, si mambo yaliyotokea hivi hivi, na sio kwamba hayahitaji kutunzwa, yapo tu bwerere. Palipo na amani kuna mahitaji ya kuilinda amani hiyo. Palipo na upendo panahitaji kudumisha upendo huo.